Basi ni vizuri ukawa unajua kutumia kompyuta. Usipojua kutumia kompyuta unaonekana kama hujui kusoma na kuandika hivi, yaani watu tu. Lakini hata kama watu wasiposema, hata watu wasiposema, moyoni mwako ukienda pale kwenye ofisi wanajua kutumia kompyuta. Mdada alisomaga tu kompyuta peke yake basi, hanaga kitu kingine. Lakini vile the way anavyochezea ile kompyuta, wewe kwa sababu haujui chochote, moyoni unasononeka. Yaani kuna yale msongo wa mawazo, yani mimi. Yani mimi huyo, yani mdada, yani ananyanyasa. Eish. Yani kasheshe. Kwa nini? Anakuchanganya na ile kompyuta. Lakini kumbe anachokifanya ni cha kitoto kweli. Ila kwa sababu wewe haujui, unaanza kuwaza mambo mengi. Hata akikwambia shilingi 10,000 kwa ile jambo aliyokusaidia, unakubali. Mbona utasema sasa ndo wataalamu wa vatigenda hiyo hiyo. Inongita ndawo. Hapana. Sasa kama mzazi hakupata nafasi ya kusoma na hauna nafasi ya kusoma, basi mpeleke mtoto akasome naye aende na ulimwengu na mabadiliko ya utandawazi jinsi yalivyo. Kwa sababu ofisi yoyote ile lazima iwe na kompyuta siku hizi. Hata ukija kwangu ukitaka nikuajiri lazima nitakuuliza kompyuta unajua? Vikozi viko vingi, vyuo mbalimbali, vingine jirani na nyinyi hapa na vifahamu. Basi nendeni mpeleke mtoto kule akasome kompyuta. Apate kaujuzi, miezi 3 kashapata cheti. Akikusanya hicho cheti tena akaunganisha labda cheti cha hoteli, cha utalii miezi 3, akaunganisha hapa na pale na nini, basi hata mbeleni matokeo yakitoka tayari ana jambo hapo. Anaenda chuo tayari ana jambo lake hapa. Tayari linamsaidia kule, anapata hela. Hela za matumizi amekupunguzia mzazi. Sio kila siku mpaka form 4 ulikuwa unamtumia matumizi, mpaka chuoni ulikuwa unamtumia matumizi, mpaka kuna kuendelea matumizi. Hapana, kuna vitu vingine anajiongeza kwa sababu tayari ashapata nini? Ujuzi. Sasa tuwape ujuzi hawa. Tuwape ujuzi. Na Tanzania tu kwa ujumla kwa sasa hivi kutokana na sera zake ni za ujuzi. Na ndio maana wamekuja na ile viwanda, serikali.